Okay, Eugene, utaratibu kama tulivyojuzwa awali, yani kama wewe umeambiwa bwana, unatakiwa nyumba yako isogee mpaka maeneo haya, haijalishi imebaki vyumba viwili vitatu, basi bomoa kwa hiari yako mpaka hapo mwisho wa alama ambayo imewekwa. Lakini kama wale watengenezaji au halmashauri ikaja kuvunja nyumba yako, basi ni wewe kwamba umegoma kuvunja nyumba, umegoma pia kusogea eneo husika, ndipo nafasi wanaipata wao halmashauri au watengenezaji wa barabara hiyo kuja kuvunja nyumba hiyo ya kwako ili waweze kusogea waanze ujenzi wa nyumba.
Kwa hiyo kwa hali jinsi ilivyo kwa Giriki, ni kipi ambacho kinaendelea? Ni halmashauri au wahusika wamevunja au ni watu tu wameamua kuhama wenyewe kutokana na kwamba wanapaswa kuondoka katika eneo hilo kupisha ujenzi wa barabara?
Okay, kwa Eugene, kwa eneo ambalo sisi tumeweza kupita hapa ni watu wenyewe ndio wanashughulika na kuvunja nyumba. Wengine ambao nimeweza kuona hapa, baadhi yao wameweza kuvunja wakiweza kuzungusha mabati kwenye eneo lao ili waweze kujenga, basi pale ambapo wameambiwa hapa ndipo mwisho pengine wa ujenzi wa nyumba yako ambao unatakiwa uendelee. Kwa hiyo kinachoendelea maeneo ya kwa Giriki, ambayo story ni kama mwendelezo wa story Eugene Peter, watu wanavunja nyumba zao wenyewe kuweza kupisha ujenzi ambao tumeambiwa tu utaanza mwezi wa 7, ambao tuna zimebaki kama siku kadha Eugene Peter uweze kutimia mwezi wa 7, shughuli ya ujenzi wa barabara hii ya kwa Giriki Matejoo ambayo ndo kubwa iweze kupita, na kama wananchi wataendelea kufanya wepesi wa kuendelea kuvunja nyumba zao ili kuweza kupisha barabara iweze kufanyiwa kazi Eugene.
BT Busy Traffic.